Wakazi wa kijiji cha Saghala katika kaunti ya Taita Taveta wanaishi kwa hofu kubwa kutokana na mlipuko wa volkano. Wakazi hao wanadai kwamba siku chache zilizopita walishuhudia tukio hilo ambapo radi ililipuka katika jiwe moja katika upeo wa mlima na mvua ilipokuwa ikiendelea kunyesha katika wakati huo, pia moto mkali ulizuka. Huyu hapa Shadrack Mitty akitueleza zaidi kuhusu kioja hicho.
Kwa wageni, milima hii ya Taita Taveta inavutia, lakini kwa wenyeji ipo hofu kubwa nyuma ya mandhari haya ya kuvutia. Hofu ambayo kwa baadhi inatokana na uwezekano wa mlipuko wa volkano kutokea, na kwa wengine mazingaombwe ya mababu imezuka kuhangaisha. Hofu ya wakazi hao katika kijiji cha Saghala inatokana na tukio la hivi majuzi ambapo moto unadaiwa kuzuka na kulipasua jiwe kwenye upeo wa milima hii, tukio lililotokea kulipokuwa kukinya mvua nyingi tu.
Kwa tuseme mvua ikanyesha ikaisha, moto bado uliendelea kuwaka. Siku ya pili mvua ikaja sasa, ikanyesha mvua kubwa, unaona kubwa sana, tukafikiria moto utazima, lakini bado haukuzima.
Kuna hatari kwa sababu hatuwezi kuelewa kitu gani inaendelea. Unajua sasa kuna mambo mengine kama hivi, kwa mfano jiwe kubwa hupasuliwa na baruti, likipasuliwa kuweka baruti pale na zinapasuka. Sasa hii moto ambayo sasa moto inaendelea kuwaka pale, si ile jiwe linaweza kupasuka wakati mwingine, maana hatujui ya Mungu.
Hakuna uwezekano wa yale mawe ambayo yanayoyaona huko juu kuanguka, kwa sababu hakuna wale ambao wametufahamisha ya kwamba kama hiyo radi iligonga mlima ikaupasua, hakuna eruption yoyote ambayo imeonekana. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi.
Na sasa wakazi wanahisi kama hiyo sio ishara kwamba volkano yaja, basi ni swala la mizimu. Kwa mfano, wapo walio na mtazamo kwamba kizazi cha sasa kinachoishi karibu na milima hii kimekuwa mkono birika, kwani tofauti na wazee wa kale waliokuwa wakipika chakula na kupeleka milimani ili kuzishirikisha roho za waliokufa, siku hizi watu wamekuwa wachoyo, hivyo kuwaghadhabisha kina babu waliofariki.
Lakini mizimu yenyewe imekuwa na historia ngumu sana. Unaona, kuna wakati kama huwa wanakuja wanashika watu, walikuwa wakishika watu mtaani, wanawapeleka kule juu kwa ule mlima. Unaona, wakienda pale wanakaa nao, alafu wanakuja wanawaambia kama kuna mtu wao pale Talio. Unaona, mama huwa wanamfuata usiku, wanamuelezea tumeshika mtu wenu, tuko naye pale, after akimaliza one week tutamlisha chakula yetu na atageuka mzimu pia.
Lakini kwa wengine, huenda mlipuko huo ulioishia moto kuwaka kwa siku 4 mfululizo ni ishara ya kuwepo madini mengi tu chini ya milima hiyo ya Taveta. Shadrack Mitty, KTN Leo Wikendi.